Mabadiliko yatatokea ndani, utajielewa kwamba kweli mimi nimeokoka. Muda ungenitosha ningekwambia mimi siku napokea uokovu wangu nilikuwa mlevi na mambo mengine machafu mengi sana ya dunia hii ambayo sitamani hata kuyazungumzia, maana hayajengi tena. Siku nilipookoka nikakaa nikakutana na nguvu hii, uwezo huu ndani ya moyo wangu. Kesho yake nilipoamka kulikuwa na mabadiliko yasiyo ya kawaida, na mtu wa kwanza kumshuhudia alikuwa ni daktari wangu ambaye nilipomweleza nimeokoka hakuelewa, akanipa likizo ya kurudi nyumbani nikapumzike. Nikaenda nikachukua Biblia nikaanza kupita masokoni kuambia watu okokeni, mpeni Yesu maisha yenu, ni Bwana. Niliona yale mabadiliko, nikawa natamani kila mtu apate yale mabadiliko, jinsi nilivyowekwa huru, nilivyofunguliwa. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, nataka nikwambie kumpa Yesu maisha au kusema nimeokoka si wimbo wa kawaida, si kukuleta kwenye dini, si kukuleta kwenye dhehebu. Ninakuleta mahala pa salama na mahala pazuri zaidi. Ninakuleta mahala pa kuanzishwa kwa mkataba mpya kati yako wewe na Kristo.